Thenashara akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Haleluya. Juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Si masuala ya mzaha. Hatuhubiri tu, hapana. Tumepewa mamlaka na uwezo juu ya pepo wote na kuponya magonjwa. Imewekwa juu yangu. Kama sisemi kwa sababu najidai, amepewa wanafunzi wote wa Yesu. Mitume wote wa Yesu wamepewa uwezo huu na mamlaka hii ya kuponya magonjwa na kuondoa mapepo.
Kwa nini unateswa kila siku? Ulali, uamke kwa amani, ulali kwa amani, au kwa hapa unateswa tu? Naomba upandishe imani yako.
Haleluya. Naomba upandishe imani yako. Tuko pamoja. Ongeza imani. Kama ulikuwa na kidogo, mwambie Bwana niongezee imani.
Bwana kuongezea imani.
Ishara zinafuatana na wale wanaoamini. Ishara yoyote. Haleluya.
Hata kama unataka pesa, ndio maana usema mambo yote mimi. Pesa,
Nataka kuoa, unataka kuolewa, unataka muujiza wowote, unataka kazi ya ajabu.
unatakiwa kuwa na imani.
Hapa kwa Yesu kuna kila kitu unachokihitaji. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Unapokuja lazima ukusudie ni kitu gani unachotaka ufunguliwe kwa hicho, basi unatakiwa uwe na imani.
Haleluya. Haleluya.
Mstari wa 11 katika sura ya 19 kitabu cha Matendo ya Mitume anasema
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Paulo hakuwahi kumwona Yesu kwa macho, wala hakuwa mmoja wapo katika wanafunzi 12. Ndio maana nakwambia tuna uwezo tumepewa. Haleluya. Upo uwezo. Haleluya. Mungu anataka kufanya mambo mengi kunipitia kwa wale watakaoamini.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida.
Miujiza ya kupita kawaida. Unataka nini? Unataka Mungu akutendee nini? Ninaomba uitie nguvu imani yako. Hapa kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Yale mambo magumu Bwana atakufanyia. Yale mambo magumu Bwana atakufanyia. Kinachotakiwa ni imani ulio nayo juu ya mtu wa Mungu aliyesimamishwa.
Maisha yako kama yako kona kona, sasa yanyooshe kwa
Kuamini mtu wa Mungu. Tuko pamoja? Ukiamini nikiweka mkono juu yako, Bwana atakupa muujiza wa uponyaji, atakupa muujiza wa maisha yako, atakufungulia milango, atakuponya na yale yaliyo katika maisha yako, atakuponya na yale ya nyumbani mwako, na yale ya kazini mwako. Mguso mmoja kwa udhihirisho mara nyingi.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Haleluya.
Tuko pamoja. Haleluya. Ukiamini yote yanawezekana.
Kiamini yote yanawezekana.
Yote yanawezekana kwake aamini. Yote. Sio jambo moja jamani, yote yanawezekana. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Kuna dakika chache.
Haleluya. Muda leo umeenda, sijui nafanyaje. Haleluya. Unisamehe kwa ajili ya mambo ambayo nataka kuyafanya siku ya leo. Haleluya. Kwa sababu nataka kuwahudumia. Haleluya. Nimetumwa leo kuwahudumia. Haleluya. Yeyote anayeamini anatoka na muujiza wake.
Imani ni kuwa na uhakika.
Tuko pamoja.
Imani
Imani ni kuwa na uhakika.
Alex, panga hivi viti vya watoto kule mwisho hivi wakae kule mwisho kabisa. Panga wakae
Kwa mwisho.
Ni wangapi ambao wako tayari kupokea muujiza wao? Halo, wangapi wako tayari kupokea muujiza wao? Nani yuko tayari kupokea muujiza wake hapa? Haleluya!
Watu wana mashaka. Ondoa kitu kinachoitwa mashaka. Ondoa jambo linaloitwa wasiwasi. Amwendeaye Mungu anatakiwa kuamini ya kwamba yeye Mungu yupo,
naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Mimi sitaki uwe na imani za ajabu ajabu.
Imani ni katika neno la Mungu.
Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Haleluya.
Leo ni siku ya miujiza. Leo ni siku ya ishara. Haleluya.